Alikuwa anasomaje shuleni? Hii support from class 1 hadi class 8 ulifanyaje?
Matokeo yake.
Vile alikuwa shuleni, hii support kidogo kidogo, sababu kuna ile CBC pesa ilikuwa inahitajika shule.
Oh, yeah, hiyo ilikuwa kuna wakati nilikuwa nafanya hii biashara kidogo ya kuuzauza sambusa, natembea tembea kidogo na uzauzako hivyo hivyo akisoma. Na hata mtoto vile amesoma hii class 8, mwalimu tu head ndiye alimsimamia. Alisema tu alikuwa mzuri kwa darasa, akasema siwezi mrudisha rudisha, akaniambia wacha mimi nisimamie mtoto class 8. Mambo ati maharagwe sijui nini, hiyo mambo yote tu mwalimu head ndiye alisimamia tu.
Head teacher. Na mwalimu amesimamia hiyo. Saa hizi zimebaki siku kidogo, wengi wafungue shule. Yes, sasa ikifikia kesho itabaki siku moja.
Nzuri.
Wewe kama mzazi umejipangaje?
Hapo ndio nakwambia imebaki tu ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile hata pesa yenye naweza raise, siwezi sema ati nitafanya shopping, oh, nichukue mtoto nimpeleke shule na unaona ameitwa national school, hiyo nitakuwa najidanganya.
Ameitwa shule gani?
Ameitwa Friends Kamusinga.
Friend's School Kamusinga. Na fee yao ni ngapi? Fee yao ni ngapi?
Kitu 53K.
53K. Hiyo shopping ikiwa ndani ama shopping ni kando?
Shopping kama iko kando, hiyo tu ni school fees.
Tuition. Yeah, the whole year.
Yeah, iko included. Ama sijui kuna mtu alisema hii ni ile tunapewa tu kwa karatasi, lakini ukifika huko utapata tuition pia iko ndani wanaitisha. So sijawahi peleka huko mtoto sijui. Sasa inafika huko mambo za shule unajua tu.
Na alipata alama ngapi?
401.
401. Yeye alikuwa first pale shule. Sasa yuko karibu?
Nasikia wamemtumanisha anakuja. Alikuwa kwa babu yake. Tuliona hapa anacheza cheza na vijana wabaya, tukasema hapana.
Okay.
Akae huko afadhali.
Hao wakubwa wetu wanasemaje? Wa wanasiasa, MP, CDF ile hii ya county, umewahi wauliza labda?
Sijawahi ni, lakini ku apply form ya county nili apply, ni majibu sijui ijatoka namna gani. Kama tu vile tumejaribu Equity, majibu ikatoka vile inaonekana hivyo, family hivyo hivyo. Saa sina positive answer hapo. Lakini kama mbunge sijai muendea. Hata mbunge saizi hayuko, nasikia ako Nairobi.
Amepotelea Nairobi.
Ako Nairobi.
Anaitwa nani?
Mbunge wetu anaitwa jina iko hapa.
Okay, na umeulizia area MP, nini MCA maybe?
Na area MCA hata pia yako Nairobi.
Ward
Nilienda kwake, yeye akasema yeye chenye anaweza saidia wako na hizi basari za ward. Na hata nilipata tu bibi akasema oh, hata hizo fomu zimekuwa lakini wamesimamisha by Monday, walisimamisha.
Hakuwa kwenye ofisi yake?
Si kwenda kwa ofisi, sasa najua ni jirani tu hapa.
Okay. Is okay, mimi sina mengi. Anaitwa nani kijana?
Angina Imran IBRAHIM.
Ingan IBRAHIM.
Imran.
Imran.
Angina.
Okay.
IBRAHIM.
Ingan Angina IBRAHIM.
Imran Angina IBRAHIM.
Okay. Tunaomba aingie shule by Monday ikiwezekana.
Yes.
Na watu ambao walimwahidi, naomba tu sana kesho wafanye mambo sababu it's only tomorrow. Sundays wengi hawafanyi kazi, watu wanaenda kanisani. Yeah. Na kesho serikali inafanya half a day. So unajua wakikosa kesho hiyo bahati itakuwa imeenda. Si ndio?
Sasa hata yani kwa wale wafadhili nilikuwa nimekimbilia. Ukweli ni yenye imebaki ni county.
Scholarship hiyo, lakini hizo kama za mabanks na mashirika mengine hiyo si imeisha.
Imeisha.
Walimaliza mambo yao. Walifanya vetting, walichukua, wakuchukua, walichukuliwa, walichukua. Walimaliza. So hapa siwezi rudi nyuma nisema ati bado kuna matumaini kwa huko. Hakuna.
Na ukikosa hata hii ya county itakuwaje?
Hapo sasa ndio kwa neema tu. Because siwezi jijaza niseme ati oh, ati nitaenda nitoe mahali pesa, ati nimpeleke mtoto shule, hakuna na hakuna kabisa. Unaona. So hata kwanza ni afadhali saa hizi ako kwa babu yake simuoni. Lakini ningelikuwa namuona, ningelikuwa na uchungu mwingine sana kwa sababu sasa naona baada ya mtoto kukimbia hivyo na naona by the way hata vile unasema kweli siku zimekatika. Pia kuna kati tutangojea mahali fulani tena ati hapana. Yaani kama vile kuko nitakuwa nimefika ukingoni.
Na mtoto ameanza kuwa na wale marafiki wabaya.
Hiyo mtoto alikuwa anatembea tembea na vijana hapa. Hao yaani wakutaka kwenda ati kupiga mandege. So kukewa kupiga piga mandege nini. Hizo mchezo mchezo wa fulani unaonanga, lakini mimi sikutaka hivyo. Mimi nilikuwa nataka abaki tu kwa zile mood za masomo. Ndio nilimwambia aende akae kwa babu wake huko, kuna wanafanya ma revisions. Huko ni afadhali. Juu babu yake ni mkali sana. Anaweka kwa compound wanakaa tu wakisoma soma vitabu. Nilitaka hivyo.
Okay. Na inaweza chukua muda gani atoke huko aje huku mpaka hapa? Inaweza chukua muda gani akitoka pale mpaka huku?
Akikuja. Hata kama amempandisha, hako anakuja anafika.
1 hour, 30 minutes ama 30 minutes.
Hapo hapo tu, hapo tu. Kwa sababu hujui safari vile iko ni Kanduyi.
Kanduyi. Sehemu sijajua huku.
Okay, hiyo barabara ya hii kama hii ni highway hii. Kuna town nyingine hapo mbele kando kubwa kidogo Kanduyi ndio ingia Bungoma town hiyo Malaba highway.
Okay.
Saa hapo ndio babu yake aka hapo. Unajua penye Kibabii University iko?
Kibabii nishaisikia tu.
Basi sehemu za Kibabii, lakini sasa afiki kufiki Kibabii.
Okay.
Ni hapo nyuma.
Sawa sawa, mimi sina jambo. Niko huku. Tutakuwa tukiongea, namba yangu nitakupa. Hata nikifika pale tutaongea na tuna nini, naamini itafanyika. Itafanyika. Ijali imebaki siku kidogo, but I'm always hopeful.
Asante.
Itafanyika. Maybe today or tomorrow. Hata watu wakikataa, mimi naamini Monday ataingia tu.
Nashukuru hivyo.
Naamini Monday ataingia tu. Hakuna shortcut, lazima tumfanyie tu. Ndio, 401 ni marks mzuri. Ambapo hatuwezi kuweka mtoto nyumbani sababu ya kukosa hiyo.
Kabisa.
Tutajaribu tu uwezo wetu tuone kwamba mtoto ameingia shule. Si ndio?
Kabisa.
Asante.
Hapo ni kwa mama. Kaja huyo ni mama wangu lakini ni mama wa kambo.
Okay.
Sasa mimi nafasi yangu inaishia tu hapa hivi. Vile unaona hivi. Kwa hii tu mabuoni. So this is the boy.
Ah, ni alishafika? Kumbe ni karibu. How are you? Sure. Pole kwa safari.
Asante.
Anaitwa
Imran Ibrahim.
Imran Ibrahim. Sasa ni mdogo sana, uko na miaka mingapi?
14.
14. Okay. Wewe ndio ulifanya class 8?
Ndio.
Inaitwaje ile shule?
Matumifu Baptist Primary School.
Okay. Wewe ndio ulitop?
Yeah.
Na marks ngapi?
101.
401.
Yes.
Mpango ya wazazi iko aje?
Hakuna.
Kwa nini?
Hakuna pesa.
Unaona kuna dalili yoyote kwamba utaingia?
Ndio.
Uliitwa shule gani?
Kamusinga.
Friend's School Kamusinga.
Yes.
Sawa, nataka ureport by when?
Monday.
By Monday.
Yes.
We, si Monday imefika?
Ndio.
Baba hajanunua hata nini, hata uniform.
Hata shopping hawajaanza kununua.
Wanangoja nini?
Kuna kitu.
Ndio.
Pole, lakini tushakuja.
Ndio.
Na natumai utaingia. Okay?
Ndio, tashukuru.
Okay. Utaingia Friend's School.
Kamusinga.
Umefurahia?
Ndio.
Naomba uingie, ufanye shule, uingie campus, eh?
Ndio.
Si ungependa kusoma mpaka campus?
Ndio.
Ukuwe nani sasa?
Daktari.
Good. Na mwanzo ulishaanza.
Ndio.
Secondary utajoin Kamusinga hapo. Alafu after 4 years tukuone campus, eh?
Ndio.
Si hata utafurahia nani?
Nitafurahi.
Thanks a lot. Najua umekimbia sana huko karibu. Ulikuwa kwa grandma?
Yeah.
Ulienda kutafuta kumgotea kidogo?
Ndio.
Sure, wako aje?
Wazima.
Ni wazima?
Mm.
Unapenda nani hapo?
Wapi?
Hapo kwa grandma unapenda nani sana sana?
Grandma.
Ah, kwa nini? Kwa nini unapenda sana sana? Anajua ulipata hiyo alama?
Ndio.
Si ulisoma sana bana, 401. Haikuwa ngumu?
Ilikuwa ngumu. Kenda nilikuwa nimetarget 430.
Ulitarget 430.
Ndio.
You wanted to be the top in the country.
Yes. Yes.
Mungu akakuweka 401.
Ndio.
Akaona unaenda sana. Si mbaya.
Ndio.
Well proceeded. And you got a chance to a national school, eh?
Yes.
Si bado hata yule ameenda national school.
Ndio.
Yule mtu wa kwanza, wewe pia uko national school.
Ndio.
So I want you to prove him wrong in the next 4 years mkifanya form 4 KCSE.
Yes. Ndio.
Okay?
Yes.
Uko na swali? Una swali?
Ndio.
Uko na maneno mengine labda? Wewe hakuna shida. Wewe jipange. Wewe kaa tu nyumbani, usiwe na stress ya kwenda kule kuuliza mtu, si naomba unisaidie, naomba unichangie, unifanyie harambee. Harambee ni Mungu anakufanyia.
Ndio.
Wewe ulishafanya mambo yako, weka nyumbani, saidia mama hizo siku 3 ambazo zimebaki. Monday utaingia shule, okay?
Ndio.
Thanks a lot.